Na mtazamaji wa habari maalum, ripoti ya leo ya kutoka kanisani ni kutoka kanisa la FPCT Ilazo hapa Dodoma, alimaarufu kama CCC, kwa mchungaji kiongozi Dr. Elias Shija ambaye yeye ndiye alikuwa mnenaji wa siku ya leo, ambapo ameweza kufundisha somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya maono kutoka kwa Bwana. Twende tukasikilize kwa ufupi somo hili mtazamaji, lakini pia washirika wa kanisa hili watatueleza ni kwa namna gani wao wameweza kulipokea somo hili na kulitendea kazi.
Nguvu ya maono kutoka kwa Mungu. Kama tulivyosoma hapo katika Mithali 29 mstari wa 18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Tafsiri nyingine inasema pasipo maono watu hufanya nini? Huangamia, hasa ile ya Kiingereza. Kwa nini nasema pasipo maono watu huacha kujizuia? Kujizuia kutoka kitu gani? Kadiri nitakavyokuwa ninaeleza juu ya maono, litapatikana jibu la swali hilo. Maono ni mojawapo ya somo la muhimu sana, na wakati mwingine tunaweza kusema ni la lazima kabisa katika kanisa. Ni la lazima kabisa. Maono ni nini sasa? Maono ni picha ya kitu au jambo lililo mbele. Maono ni picha ya kitu au jambo lililo mbele. Na inakujaje hiyo picha? Hiyo picha kwa kawaida inaletwa na Roho Mtakatifu. Kuna maono yale yanayoitwa ya kuona kabisa, unaona kitu waziwazi, ama mchana ama usiku. Na wengine bila shaka tumewahi kupata neema ya kupitishwa kwenye vitu hivyo, kwenye mambo hayo. Lakini maono sio lazima uone maono yale yanayoitwa ya kuona kwa macho ya nyama. Mungu anaweza kuona, kukupa maono ndani ya moyo wako. Unapewa picha na Roho Mtakatifu ya jambo fulani au mambo fulani yanayokuja mbele. Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Tunakwenda pamoja mpaka hapo. Na hiyo picha, nirudie tena, inazaliwa na Roho Mtakatifu na huwa haidanganyi. Daima inasema kweli kama ni maono kutoka kwa Mungu. Sasa picha kama ile ni lazima iwepo kabla watu au mtu hajaruhusu mambo ya zamani au yaliyopo yafanyiwe mabadiliko. Kwa nini ninasema hivyo? Au kwa nini kuna maelezo ya namna hiyo? Daima maono huenda na mabadiliko. Vision goes with changes always. Hakuna maono yasiyo na mabadiliko. Kama ni hivyo, hakuna haja ya maono. Yanakuja na vitu vipya. Kuna vitu vingine ni vya zamani. Mungu anataka kuboresha, anataka kuleta kusudi lake lijulikane kwa watu wake. Kwa hiyo analeta ufunuo kwa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana maono yana gharama, kwa sababu yanakuja na mabadiliko. Na kwa sababu aliyepewa hayo maono huwa anaelezwa hata namna yatakavyofanyika, wakati yatakapotimia, ni juu yake kuyaeleza kinaganaga, kama inavyosema katika Habakuki sura ya 2. Habakuki alielezwa juu ya yale maono au ile ndoto aliyoiona. Kaambiwa kwamba maono hayo yana wakati wake na yanafanya haraka, lakini lazima yatatimia. Hakuna maono ya kutoka kwa Mungu yasiyotimia. Haijalishi kuna vizuizi, haijalishi kuna vipingamizi, maono kutoka kwa Mungu huwa yanapasua pasu. Haleluya. Haleluya watakatifu. Kati ya vitu vya kujivunia ambavyo Mungu ameleta, ameweka wazi katika neno lake na kwa watoto wake ni kuwapa maono. Ukisoma Agano la Kale, manabii wa zamani walipewa maono, na wakati mwingine walielekezwa hayo maono mahali fulani, Na kwa wakati fulani, na yalitukia vivyo hivyo kama Roho Mtakatifu au Roho wa Bwana kwa Agano la Kale alivyokuwa anatajwa. Roho wa Bwana alikuwa anafunua kwa ufunuo, na akifunua jambo.
Mimi naitwa Scholastica Rioba, ni mshirika hapa kanisani. Ibada ya leo ni nzuri, imekuwa ya baraka sana, imefundisha kwa habari ya maono kutoka kwa Mungu, kwa sababu wapo watu wengine wanashindwa kufikia yale malengo kwa sababu ya maono yao yanakuwa hawajui kile ambacho wameitiwa. Kwa hiyo ibada imekuwa ni ya baraka sana, na mimi binafsi nimepata kuipokea na kubarikiwa sana.
Naitwa Samuel Mabula, ni mwenyekiti wa idara ya sifa na mziki hapa kanisani, kanisa la FPCT CCC Ilazo, chini ya mchungaji Elias Shija. Tunamshukuru Mungu, ibada ya leo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa na upako na neno lilihubiriwa na mtumishi wa Mungu Elias Shija, lilikuwa linazungumzia habari ya nguvu ya maono, kwamba mtu anapokuwa na maono anakuwa na direction ni wapi anaelekea, na hawezi akayumbishwa na vitu vya katikati au vikwazo. Lazima afikie lengo, kwa sababu maono ni kama dira ambayo inampeleka mtu kwenye kutimiza kile kitu ambacho anataka kukifanya.
Jina langu naitwa Esther Mgoma. Hapa nilipo ninahusika kama mwalimu wa praise wa mahali hapa. Neno la leo kwa kweli limetuuisha tena upya, na kama ulikuwa na mawazo hasi basi unaweza kuwa na mwangaza mpya tena. Lakini ndi moja kwa moja kwamba somo letu la leo lilikuwa ni kuhusu maono kutoka kwa Mungu. Na tumegundua kwamba kumbe ukiwa na maono ni vizuri zaidi kuliko kuishi bila kuwa na maono. Maana maono ndio yanakusababisha wewe uwe katika hali halisia ya kufanya jambo katika mpango mkakati. Asante.
Naam, mtazamaji, hayo ndio yalojiri katika kanisa la FPCT Ilazo CCC hapa Dodoma kwa mchungaji kiongozi Elias Shija, ambapo leo amefundisha ujumbe huo, nguvu ya maono kutoka kwa Mungu. Nikiripoti kutokea hapa Dodoma, mimi ni Alois Mbezi.